Utafiti uliofanywa katika mikoa 20 ya Tanzania bara, ambapo matokeo yake yanaonyesha ukiukwaji wa haki za binadamu kwa ujumla umedorora tofauti na ilivyokuwa kwenye utafiti wa mwaka 2022. Ripoti hiyo imetolewa na Fundikira Wazambi ambaye ni mkuu wa kitengo cha utafiti LHRC, na hapa akaanza kuonesha mambo waliobaini.
Mauaji yanayotokana na maafisa wa vyombo vya dola kutumia nguvu kupita kiasi. Na hiyo shida inachangiwa pia na kama nchi kutokuwa kitengo cha polisi kutokuwa na uwezo mkubwa wa kufanya uchunguzi. Mara nyingi tumekuwa tukitegemea mtu akiri. Sasa mtu akiri kosa lazima uminyeminye tena kidogo, lakini labda kama tungekuwa tuna mbinu zaidi za kupata ushahidi kuliko kutegemea sana mtu mwenyewe kukiri pale ambapo hakuna mashahidi wengine, ingeweza kusaidia pia kupunguza hivi vitendo. Lakini matukio kama haya ndio sababu moja hapa tumekuwa tukipendekeza kiundwe chombo huru cha kuchunguza matukio kama haya yanayofanywa na maafisa wa vyombo vya dola, kwamba pale ambapo wananchi wana malalamiko, nimepigwa, nimefanyiwa vibaya, maana sasa kwa sheria za sasa hata ukipigwa na polisi unatakiwa ukaripoti polisi.
Ripoti yenyewe inaonyesha kumekuwa na ongezeko la mauaji yanayotokana na imani za kishirikina pamoja na yale ya wenza, yani mume na mke.
Mauaji hayo yanayotokana na imani za kishirikina yameendelea kushamiri. Mathalan mwaka jana yalipotoa 164. Lakini pia ukiacha na aina hiyo ya mauaji, kuna mauaji yanayofanya na wenza. Mathalan mwaka 2023 tulikusanya takriban matukio 50 ambayo ni matukio 17 zaidi ukilinganisha na mwaka uliopita wa 2022.
Mzazi anapokuwa ana tabia ya kumpiga baba, kumpiga mama, inamuathiri mtoto taratibu kwa kuona kwamba ni kitu cha kawaida, kuona kwamba ni haki mimi kumpiga mwanamke. Kwa hiyo mtoto wa kiume ni rahisi kuadapti hayo mazingira. Kwa hiyo ni rahisi kuja kuwa mkatili pale anapokuwa, kwa kuamini kwamba yuko sahihi, kwamba lazima mwanamke awe chini yangu kwa lolote, na kuamini kwamba mwanaume akosei.
Zile tamaa za kupata maisha ya shortcut nayo pia yanachangia mtu kwa kudanganywa kitu na kukiamini. Shafahamu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa bwana, ukimuua baba yako, ukimuua mama yako au mwanao, mke wako, akakuletea manufaa fulani. Kumbe wakati sivyo.
Kikubwa kabisa, source kubwa ni pesa, hasa ikiwa kwenye utafutaji.
Punde baada ya kutolewa kwa ripoti hiyo ya utafiti, ndipo mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Anna Henga anatoa mapendekezo yao ya nini kifanyike.
Kuna haki ambazo kwa mfano za watoto tumetoa mapendekezo utekelezaji zaidi wa sera, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ipewe bajeti kubwa zaidi ya kuangalia hilo swala. Lakini pia tumependekeza na wananchi kwa sababu mfano masuala ya kujichukulia sheria mkononi ni wananchi wenyewe kutoheshimu mifumo iliyopo ya sheria, kwa wanajichukulia sheria mkononi kwa kuua wanaohisi kwamba wamefanya makosa. Kwa hiyo hata wananchi tumetoa mapendekezo waweze kutekeleza baadhi ya haki.
Hii ni ripoti ya 22 tangu LHRC ianze kufanya utafiti unaolenga masuala ya haki za binadamu wakiongozwa na kipimo cha katiba kwenye utekelezaji wake. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.